Mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Kamtu TV na mbele yako ni Malaika wa Simba. Tumekuja kuongelea kuhusiana na usajili unaoendelea kufanywa na mnyama Simba Sports Club kuelekea msimu 26 27. Malaika, habari yako bwana?
Aisee, mimi habari yangu ni mzuri kabisa yani.
Uzima upo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, yani katika vitu ambavyo mimi namshukuru Mungu sana, na sio mimi peke yangu, kuanzia wewe mwandishi wa habari na watu wote watakayetazama video hii, awali yeyote tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatuwezesha kila siku tukutane.
Bana, kuna watu walilalamika wakasema, Malaika inakuwaje unasusia interview? Unamtaja Mangungu kwamba amehusika na Kamara kuondoka. Leo tena utasusia au tutaendelea vizuri?
Mimi nadhani watu wengi mimi hawanielewi. Na kwa nini hawanielewi? Kwa sababu mimi huwa nazungumza kitu ambacho kimenyooka. Lakini kwa leo kwanza nashukuru Mungu sana ndugu mwandishi wa habari. Mwandishi ambaye una mwili mdogo na pia una jina dogo ila una akili nyingi sana. Kwanza nikupongeze sana. Ila siku ya leo nilikuwa na mambo takriban matatu ya kuyazungumza.
Matatu.
Matatu.
Hebu yataje kwanza, huenda na aliyopo kwenye yako na mimi yangu yapo.
Kwa namna swali ulivyoanza kuniuliza inawezekana yapo. Jambo langu la kwanza mimi kama mimi nina jambo la usajili unaendelea kwenye klabu ya Simba Sports Club.
Nyama.
Yes. Lakini nina jambo la pili. Jambo la jezi. Jezi mpya kutoka kwa mzaburi aliyobarikiwa na Mungu Jayrutty.
Kwa Jayrutty. La tatu.
Lakini la tatu juu ya ndugu zetu nyuma mwiko Yanga Africa juu ya usajili wa kocha wao.
Haya, sasa tuanze na la kwanza kwanza. Usajili wa mnyama Simba Sports Club watatu kibindoni. Kelvin Nashon hapa tunasemea midfield, alafu kuna Chilambo beki namba 3 upande wa Kapombe pamoja na Duchu. Yes, na mwingine wa tatu tutamuelezea hapo vizuri. Hem, tuanze kwanza na upande wa Kapombe, sehemu ambapo mnaonekana wana Simba wengi mlikuwa mkilalamika kwamba mnataka kumletea msaada Kapombe, lakini Duchu akaonekana kama hafiti vizuri kuwa pale beki namba 2 wa mnyama. Vipi? Huyu mna matumaini naye?
Tuna matumaini naye kwa sababu kwamba Walter Chilambo ni miongoni mwa vijana wadogo wa Kitanzania ambao tunawafahamu juu ya performance yao na pia na ubora wao. Wakati yuko pale Azam FC tunajaribu kutua tunamuona wakati kwamba akicheza uwanjani namna anavyoweza kuzima na kutuliza namba 2, hakikaa katika dimba dogo alikuwa na uwezo mkubwa kuifanya Azam itulie. Kwa hiyo maana yake nini? Katika kila mwana Simba tumefurahishwa sana na usajili wa uongozi ambao uliofanya kwa Walter Chilambo katika ile nafasi ya nambari 2. Manake Kapombe ni tayari ni age yake imekuwa ni too late tayari, kwamba imeenda sana. Manake nini? Tulikuwa tunatamani kupata mbadala wa Kapombe. Leo hii tunashukuru Mungu kwamba Simba wameenda kutuheshimisha. Maana kumsajili Walter Chilambo wameenda kutuheshimisha. Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi wa Simba, lakini pia nimpongeze tajiri sawa ambaye ni Mo Dewji, lakini pia nimpongeze mwenyekiti ambaye mwenyekiti Magoli. Niwapongeze sana kwa hatua hii ambayo walioifanya Simba sasa hivi kwa usajili huu. Neno langu ni moja, maana beki namba 2 tayari, lakini katikati pale tayari. Simadhuri? Kwa hiyo tayari tuna usajili na Simba bwana, ya Simba bwana. Ila bwana Magoli shikamoo. Magoli shikamoo. Anafanya usajili kwanza, anaanza kuwatambulisha wachezaji kwanza wa ndani.
Homeboy.
Yes, maana anasema kwamba ni uzalendo kwanza. Simwadhuri? Kwamba wachokifanya Simba Sports Club wanazingatia uzalendo. Tunaanza kwanza vya nyumbani, alafu baada hapo tunafika vya ugenini. Hivyo ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji katika klabu yetu ya Simba, kuonyesha uzalendo kwanza, alafu mambo mengine ni baadaye. Hapa sasa Simba wameanza kutufikisha mashabiki tunapotaka.
Lakini unapoongelea usajili wako wa mnyama Simba Sports Club lazima uongelee na jirani yako Dar es Salaam Young Africans. Na wao wamefanya usajili wa wachezaji watatu. Yaani huku tatu huku tatu. Msimu wa 26 27 unaonekana kama mmeupania hivi au unasemaje?
Unajua kuna kufanya usajili wa mafanikio, alafu na pia kuna kufanya usajili wa kujifurahisha. Nikuambie ndugu mwandishi wa habari, kwa usajili huu wa Simba Sports Club msimu huu, yule Mangungu asipooteka kitambi, na uja kusema kwa usajili bora wenye viwango vya juu wa Simba Sports Club, Mangungu asipooteka kitambi msimu huu, labda hakazaliwe upya.
Kwa nini?
Kwa namna ya viwango. Unajua Simba wanachukua wachezaji wenye viwango vikubwa vya kisoka Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa wachezaji watatu tu ambao hawa ndani hao, ndugu yangu, hii inaitwa sio usajili, tunaita tunaenda kufanya mauaji ya msimu mpya.
Mauaji?
Tunaenda kufanya mauaji na msimu mpya. Usajili huu mimi nawapata hadhari. Na sijajua lengo la magoli ni nini. Sijajua lengo la tajiri Mo Dewji ni nini.
Kwani wewe kama mwana Simba hujui malengo ya mnyama?
Sawa. Yani mimi sio sijui. Ninaona kabisa wanafanya usajili ambao wanataka kusababisha kwamba hawa Tanzania tu Yanga Africa tarehe 12 Ngao ya Jamii wasiingize timu. Yaani kwa usajili huu Simba wanaofanya, akilai na kuhakikishia kabisa. Yanga Africa tarehe 12 lazima akimbie. Akilai nakwambia serious.
Wanachuga pale na wao.
Nakwambiaje sasa Chuga na mpira na wapi maskini Mungu ya Rabi?
Anauwasha.
Wewe katika historia mpira wako Chuga na mpira wapi na wapi? Chuga tunajua kina Chuga wao wapo kwenye engo ipi, sio swala la mpira.
Lakini na nyinyi mnachuga pale nangu.
Sasa Nangu sio Chuga, Nangu asili yake ni mtu wa pwani. Ile kule Chuga ni asili ya mama, mtoto anachukua udini na nani kutoka baba, baba yake ni mtu wa pwani. Nangu mama yake ni mtu wa Chuga, sio Chuga. Chuga waliomchukua Yanga Africa, mimi nahakikisha kwamba Yanga kitu wanachokifanya wanataka baadaye tulaumiane.
Baadaye
Wanataka baadaye tulaumiane, na sisi Simba tuko tayari.
Lakini malengo yao ni kuchukua ubingwa mpaka 2030.
Yaani nakwambiaje, Yanga Africa, sawa. Yanga Africa kuchukua ubingwa, sio kuchukua bingwa. Yaani Yanga Africa kumfunga Simba tena. Yaani kumfunga Simba tena. Nitafutieni jina la kuniita kama Yanga ataweza kumfunga Simba tena.
Maana kama unajiamini sana.
Ninajiamini kwa sababu sinaona, unajua wewe sio kuelewa. Simba katika mechi takriban 22 Simba amecheza hajafungwa zidi ya kutoa sare. Na hapo ni sehemu ndogo mno. Sasa tunaenda kwenye sehemu kubwa. Na ndio maana tunatoa pumba, tunabakisha mchele ulionyooka. Hapa sasa hivi Simba tupo katika uchambuzi, tunatoa pumba, tunatoa mawe, tunatoa chuya, tunabakiza mchele ulionyooka, sio uliokatika. Wale wachezaji ambao tulioondoa walikuwa wamekatika. Sasa tunawabakisha wachezaji ambao wamenyooka, na pia tunawasajili wachezaji ambao wamenyooka, mchezaji ambaye kwamba hana quality ya kila kitu. Sasa kwa nini nisiwaambie Yanga Africa? Na mimi niwaombe Yanga kwa upendo wangu. Mi upendo tu. Niwaombe kama wakihitaji wasipate fedhea kubwa ya duniani msimu huu, tarehe 12 watafute namna yote ile.
Wasifanyaje tarehe 12?
Watafute namna yote ile tarehe 12 wasiingize timu uwanjani.
Kwa nini jamani malaika?
Baba. Yaani wakiingiza timu uwanjani tarehe 12 na Yanga Africa, sawa, kitakachoweza kuja kuwatokea, narudia kusema tarehe 12 Yanga Africa akileta kiburi, akileta kiburi, fedhuli, kitakachokuja kumtokea ataenda kupigwa kipigo cha popo kanyea mbingu.
Hilo pigo jipya au mlinasi?
Hilo ndo pigo pekee ambalo tunasema popo kanyea mbingu. Maana yake hilo ni pigo ambalo binadamu yoyote hajawahi kupigwa. Asha kupigwa popo peke yake. Ndio maana mpaka leo hii popo akilala analala kichwa chini miguu juu.
Kama unachotaka kusema.
Yaani kwamba akinya anajinyea.
Kwa unachotaka kusema
Yanga asiingize timu uwanjani tarehe 12. Anaenda kupata hichi kipigo na Yanga Africa. Nikasema jambo hili mwandishi habari kidogo kwamba nikueleze vizuri hili ulifahamu. Jambo langu la kwanza. Lakini mwandishi, nina jambo langu la pili.
Nakusikia.
Hili jambo la pili na pia naomba Watanzania wote wanayejua soka,
Wote wanajua soka,
wanayependa mpira Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika na duniani kote, wanayejua Kiswahili na pia wasiojua Kiswahili, wanayejua lugha ya picha mjongeo na lugha ya picha sio mjongeo, ninawapa taarifa.
Taarifa.
Balaa jipya linakuja kutokea kwenye klabu ya Simba. Usajili au tunasema utengenezaji wa jezi Jayrutty baba, Jayrutty, mwandishi wa habari, niwaambie tu kweli, huyu Jayrutty ameshushwa na Mungu, na ameshushwa na Mungu kwa ajili ya kuja kuifanya Simba tuwe na furaha mpaka maisha yetu yote tufe. Na sasa hivi Jayrutty anakuja kutuhakikishia kwamba ukishangilia Simba sawa, kama wewe ulikuwa unaumwa pressure inaisha.
Kwa nini?
Kama wewe ulikuwa unaumwa kisukari, kisukari kinaisha. Kama wewe ulikuwa na matatizo ya kuparalyze, unainuka na kutembea.
Jayrutty huyo.
Huyo mambo yote ni Jayrutty. Jayrutty.
Akisaidiana na Diadora.
Sumeadhuria? Jayrutty anakuja kuifanya Simba Sports Club kila wakati. Ni malaika wa Simba. Kama wenzangu wanasema Jayrutty ni hatari, mimi ni nani nikatae? Na niwaambie mashabiki wa Simba wote, yoyote ambaye alikuwa anahitaji kupanga kuikosa jezi mpya, jamani, mama yangu, mama yangu, mama yangu, hizo jezi sio.